Wanasema yakimwagika hayazoleki tena. Kifo cha mkewe Elkana Gwara Ojilo kutoka kijiji cha Karumo, eneo la Kogelo, kaunti ya Siaya, wiki 3 zilizopita alipokuwa akijifungua pacha hawa watatu kulifungua ukurasa mpya maishani mwa mumewe. Maisha yamekuwa magumu mno kwa baba huyu wa watoto 7 ambaye kifo cha mkewe kilimwacha kuchukua majukumu ya mama.
Being this young triplet needs have a complication that I as a father cannot manage.
Amekuwa akitaabika na malezi ya watoto hawa watatu wachanga. Nyakati ngumu wakati mwingine huhitaji maamuzi magumu, na hivyo akaamua kuitisha kikao cha familia kuwafichulia wazo la kuwapeleka kwenye makao ya watoto yaliyo karibu ya Amani Village of Hope, eneo la Gem.
Tulikaa kama familia tukapata kwamba kwa sababu hao watoto bado ni wachanga na wakipelekwa children's home at least baba atakuwa na relief kidogo ili aweze kuangalia watoto wengine, lakini si ati kuwapatia ati tutawachukua. Ilikuwa tu ili wakuje hapa, wakishakuwa wakubwa kidogo tunaweza wachukua, alafu tunawaangalia kama wazazi.
Sasa kama watoto mmekaa hapa, siku moja nitakuja, kila mwezi nitakujanga hapa kama nakuja kuona hawa watoto.
Wasimamizi wa makazi haya hawakuwa radhi ila kuwapokea pacha hawa, wasichana wawili na mvulana mmoja, kwa majina Amani, Hawa na Baraka.
What I realized is that he wasn't prepared for it, and especially when things to do with the death came in, he didn't expect that the wife would die.
Have to remain care for my children so that they reach where I and their mother expect them to reach.
Akiwa ni mkulima wa kiwango cha wastani aliye pia na mifugo wachache tu, Ojilo anasema uwezo wake wa kifedha ni dhaifu, na hivyo kwake utunzi bora wa watoto wachanga kama hawa ni sawa na kushuka mchongoma. Hivyo basi makazi haya yatakuwa nyumbani kwao hadi atakapoamua kuwachukua watakapopevuka. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.